والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، katika jalsa ya jana tulizungumzia tafsir ya aya ya 17 katika surat Qaf. Neno lake Allah Azza wa Jalla aliposema, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka anasema, na sisi tuko karibu zaidi na huyu mwanadamu kuliko mshipa wake wa shingo unaopeleka damu, namna ulivyo karibu na yeye zaidi. Wakati ambapo malaika wetu wawili wanapomkalia upande wake wa kulia na upande wake wa kushoto, wakiandika yale yote ambayo yanayofanywa na mwanadamu huyo. Aya ya 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayofuata anasema, ma yalfidhu min qawl, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna chochote ambacho anachokisema mwanadamu huyo isipokuwa kuna hao malaika wawili ambao sifa zao ni hizi sifa mbili: raqibun, waangalizi au mwangalizi, yani muraqib, atid yani hadir, la yaghibu anhu abada. Raqib yani muraqib, ni mwangalizi, na atid yani hadirun la yaghibu abada. Hizi ni sifa za hawa malaika wawili. Kabla hatujaenda mbele, inajulikana katika baadhi ya vitabu au kwa baadhi ya wanafunzi tangu siku za zamani, wakati watu walipokuwa wanasoma, wakiambiwa kwamba haya maneno mawili ni majina ya malaika wawili. Yule aliyoko upande wa kulia aitwa Raqib na aliyoko upande wa kushoto aitwa Atid. Ndivyo walivyosomeshwa baadhi ya wanafunzi katika mashule au katika sehemu zingine za masomo. Walakin usawa ni kwamba haya mawili sio majina ya malaika wanavyosema wanazuoni wa tafsir. Haya sio majina ya malaika, bali ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa hawa malaika wawili wanaofanya kazi hii. Hapa katika sura hii, Surat Qaf, akawapa sifa ya Raqib na Atid, wote wawili kazi yao ni waangalizi na wanahudhuria na huyu mwanadamu, la yaghibuna abada. Kwa hivyo kulingana na aya hii tunajua kwamba kuna malaika aina mbili. Kuna malaika ambaye la yaghibu anil insan, malaika ambaye hawachani na mwanadamu, saa zote yuko naye, fi kulli lafta wa fi kulli hin wa fi kulli makan. Malaika aina ya pili ni wale malaika ambao wanakuja na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa malaika wanaokuja na rahma ndio wale malaika ambao hawaingii katika nyumba ya Muislamu ambayo ndani yake ina maasi au ina mukhalafat. Kwa mfano kama picha zilizobandikwa, malaika haingii katika nyumba iliyo na picha. Malaika vile vile haingii katika nyumba iliyo na jibwa ndani yake, maadamu jibwa huyo sio jibwa wa hirasa, wa ulinzi na mambo mengine kama hayo yanayojulikana ya udhuru. Akiwa ni jibwa tu amewekwa hivi kama pet, analelewa pale nyumbani kama anavyolelewa paka, Malaika wa rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaingii. Kwa hivyo muhimu Muislamu atofautishe baina malaika wawili wa Mwenyezi Mungu aina mbili. Kuna malaika ambao wametajwa katika aya hii, raqibun atid, wa hadhani almalakani mulazimani lilinsan. Hawa malaika wawili wanamlazimu mwanadamu kila anapokwenda wako pamoja na yeye. Inakuja baadaye swala lingine ambalo tutalizungumzia tukipata wakati. Je, wanaingia na mwanadamu vile vile katika Baitul Khala, akramakumullah, katika msalani au chooni au sehemu za maasi, kama katika sehemu palipo na uchafu ndani, watu wanafanya mambo ya uchafu na mambo ya fawahish na zina. Je, wanaingia pia malaika hawa? Tutakuja kujibu swala hili baadaye. Lakini aya hii, mujibu wa aya hii ni kwamba hawa malaika wawili Mwenyezi Mungu amewasifu kwa sifa ya atid. Atid maana yake ni hadhir, yuko pamoja na mwanadamu, hambanduki kabisa. Wewe unapokwenda malaika yuko na wewe. Hii aya ya 18 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ametumia sigha min siyagh al-umum. Wale wanafunzi wanaosoma ilmu ya usul al-fiqh, kuna masala inaitwa alfadhu al-umum. Alfadhu al-umum ni matamshi yanayotumika ili kujulisha kwamba kuna swala hili ndani yake kuna umumu lafz, kila kitu kinaingia hapo ndani. Kwa mfano, min alfadhi al-umum ni lafzi ya innama. Katika usul al-fiqh mwanachuoni au ikija nas inasema au inaanza na lafzi ya innama, hilo tamko linalokuja baadaye yote litakuwa ni tamko la umum, kama vile hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam aliposema innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo kila aina ya a'mal inaingia ndani yake hukumu ya nia. Katika hii aya vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia sigha min sighi al-umum ambayo ni ma iliyofuatwa na illa. Sasa hii wanasema wanazuoni hii ni nakira, ma ni ma nafia, alafu ikaja nakira ambayo ni qaul. Hii nakira fi siyaqi an-nafi yufidu al-umum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yalfidhu min qaul, hii ni nakira na nyuma yake kuna nafi ambayo ni ma, alafu ikaja mbele adatu hasrin ambayo ni illa, illa ladayhi raqibun atid. Nini faida ya maneno haya? Faida ya maneno haya, pamoja na kwamba ni maneno yako mbele katika upande wa kielimu, lakini faida yake ni kubwa. Kabla ya kuenda mbele, muhimu tuifahamu. Faida yake ni kwamba hii umum maana yake ni kwamba kila qaul hawa malaika wanaandika, kila tamko mwanadamu analolizungumza malaika wanaliandika. Anasema Abdullah ibn Abbas, mpaka yale matamshi yetu ya kawaida, ukisema ninatoka, naenda, nitakupigia simu, nitakuflashia, au nitumie au nipe, haya matamko yote, haya matamshi yote yaandikwa na malaika yote, tangu mwanadamu anapoingia katika umri wa taklif mpaka kufa kwake. Ndio faida ya matamshi haya ya umum, ma yalfidhu min qawl. Na tunataja masala haya kwa sababu ndani yake kuna khilaf ya wanazuoni. Kuna wale wanaosema la, hawa malaika wanaandika yale maneno ambayo ndani yake yanaingia thawab na iqab peke yake. Kauli ya pili wanasema la, malaika wanaandika jamii al-aqwal, kila matamshi ya mwanadamu malaika hawa wanaandika. Na hii kauli ya pili ndio iliyo na nguvu, kwa sababu aya hii vile ilivyokuja pamoja na hii lafzi ya umum inaipa nguvu kauli ya kwamba malaika wanaandika kila matamshi, yale unayozungumza na mtoto wako, unayozungumza na mkeo, unayozungumza na watu, unayozungumza na kila mwanadamu katika ulimwengu huu, yale unayozungumza wewe mwenyewe kusema, kujiambia nafsi yako, yote yanaandika. Chochote kinachotoka katika ulimi wako malaika hao wanaandika. Ndio faida ya hii umum, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Suala la pili linalofuata nalo ni suala la msingi. Aya ya nyuma ya 17 ukirudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idh yatalaqa almutalaqiyan 'anil yamin. Tumesema katika tamko la idh yatalaqa almutalaqiyan kuna maf'ulun bihi ambayo Mwenyezi Mungu hakuhitaji. Maf'ulun bihi ni kama ifuatavyo: idh yatalaqa almutalaqiyan jami'a ma yasduru 'anil insan, pindi malaika wawili wanapoandika. Aya imesimama hapo.
Wanapoandika. Mwenyezi Mungu hakusema wanaandika nini. Kwa hiyo maf'ulun bihi mahdhuf taqdiruhu jami'a ma yasduru anil insan, pindi malaika wawili wanapoandika yote ambayo mwanadamu anayoyafanya. Halafu aya inayofuata Mwenyezi Mungu akataja kwamba malaika hawa wanaandika mwanadamu anayoyasema, pamoja na kwamba haya mwanadamu anayoyasema yanaingia katika aya ya 17, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiwekea aya yake kando. Kwa hikma gani na kwa lengo gani? Lengo na hikma yake ni kuonesha umuhimu na hatari ya ulimi wa mwanadamu. Pamoja na kwamba aya hii maana yake ilikuwa tayari imebebwa katika aya ya 17 pale Mungu aliposema idh yatalaqa almutalaqiyani taqdiru almahdhuf jami'a ma yasduru 'anil insan, lakini Mwenyezi Mungu akaleta aya ya 18 makhsus kuhusiana na yale yanayozungumzwa na mwanadamu, akasema ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Faida ya aya hii na umuhimu wa aya hii na lengo lake ni kuonesha hatari ya maneno anayozungumza mwanadamu na hatari ya ulimi alionao mwanadamu, ambao ulimi huo ni neema kubwa aliyomneemesha Allahu azza wa jalla huyu mwanadamu. Ukisoma katika suratul Balad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaibainisha neema hii kwa kusema alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafatayn. Katika zile jumla ya neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimneemesha nazo mwanadamu, akasema alam naj'al lahu aynain, kwani hatukumjalia huyu mwanadamu tukamfanya ana macho mawili ya kuona, wa lisanan, na ulimi, wa shafataini, na midomo miwili, hizi lips mbili hizo shafatain. Halafu wahadainahu an-najdain. Hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mwanadamu ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kuitaja qaul katika aya ya 18, kwa sababu ya hatari ya yale maneno anayozungumza mwanadamu. Wanazuoni wa Kiislamu wakasema hikma yake maneno haya ni kwa kuwa aqwal au ulimi ndani yake umebeba haqaiq, mambo mazito ambayo lao mwanadamu atayazingatia hayo mambo mazito, leo haya maafa mingi yanayotokea katika ulimwengu huu yanayosababishwa na yale anayozungumza mwanadamu, mengi yangelikuwa hayamo, au mengi katika haya maafa yangelikuwa hayakutokea au yangelikuwa ni machache. Lakini ni kwa sababu mwanadamu hajazingatia haqaiq za ulimi aliomuumba nao mwanadamu na yale matamshi ambayo mwanadamu anayezungumza. Alhaqiqatu alula, uhakika wa kwanza, anna kulla ma yasduru anil insani min qawli musattarun maktub. Hii ni hakika ya kwanza, weka katika akili yako na uisajili vizuri. Uhakika wa kwanza, anna kulla ma yasduru anil insan, kwamba kila kinachotoka katika ulimi wa mwanadamu, min qawli, katika matamshi, musattarun, kinaandikwa, maktubun, inasajiliwa kila kitu. Siku wewe utakapozingatia kwamba yale matamshi unayotamka yanaandikwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kule mbele kutakuwa na hisabu nzito na kutakuwa na hisabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu kukisia tangu ulipoingia katika umri wa taklifu mpaka leo ushajaza kurasa ngapi? Hebu jaribu kujiuliza wewe mwenyewe ukikaa peke yako pale nyumbani baada ya kufuturu, halafu ilete hiyo hesabu katika akili yako. Tangu ulipoingia katika umri wa taklif hivi sasa miaka yako ni miaka 50 au miaka 60 au miaka 40 au 20 au 30. Umejaza kurasa ngapi za malaika? Halafu katika maneno hayo ni mangapi ambayo utakwenda kuhesabiwa nayo? Kwa sababu kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu mengine atayafuta. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuyafuta. Yale maneno yetu ya kawaida, nenda narudi, tutaonana, haya maneno Mwenyezi Mungu mengi atakwenda kuyafuta.
Hiyo ni kazi yake. Yale ambayo yanabeba hukumu mwanadamu yote atakwenda kuhesabiwa. Kwa hivyo kul ma yasduru anil insani min qawlin musattarun maktub. Huo ni uhakika wa kwanza. Mwanadamu hafai kusahau uhakika huo kabisa. Saa zote huu uhakika uwe katika akili yako na uwe katika fahamu yako tangu unapoamka asubuhi, kwamba kul ma antiquhu wa kullu ma yasduru an fami fahuwa musattarun wa maktubun min qibali malaikati llahi azza wa jalla. Ushahidi wa maneno haya ni hii aya ambayo tumeisoma sasa hivi, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Uhakika wa pili, anna jamia a'dha'i al-insani takhda'u lilisan, viungo vyote vya mwanadamu vinanyenyekea kwa ulimi. Huu ni uhakika wa pili kuhusiana na ulimi wa mwanadamu. Viungo vyote vya mwanadamu vinanyenyekea kwa ulimi. Vipi maneno haya? Mtume alayhi salatu wasalam anabainisha uhakika huu. Anasema fi alhadith alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad wa at-Tirmidhi fi al-Jami' min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa isnaduhu sahih. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha asbaha ibnu Adam, mwanadamu atakapopambazukiwa na asubuhi, fa inna al-a'dha'a kullaha, viungo vyake mwanadamu huyo vyote, taqulu, vinasema, kuviambia ulimi. Mwanadamu anapoamka asubuhi, anapopambazukiwa na asubuhi, viungo vyake vyote vya mwili vinatamka kuviambia ulimi kwa lugha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, sisi hatuijui. Hivi viungo vinaiambia ulimi maneno yafuatayo: ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Fa innama nahnu bika, sisi twenda na wewe. Fa in istaqamta, wewe ukisimama, anaambiwa nani? Anaambiwa ulimi. Viungo vya mwili wa mwanadamu vinaviambia ulimi. Fa in istaqamta, wewe ukinyoka ukisimama sawa sawa, istaqamna, na sisi tutasimama sawa sawa. Wa in iwajajta, na wewe ukienda kombo, iwajajna, na sisi tunakwenda kombo. Haya maneno yanakaririwa na kurudiwa kila asubuhi, viungo vya mwili vinaviambia ulimi wa mwanadamu. Namna ulimi wa mwanadamu ulivyo hatari na ulivyo mzito na ulivyobeba masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhakika wa kwanza ni kwamba kila kinachotamkwa na mwanadamu kinaandikwa. Uhakika wa pili ni kwamba viungo vya mwanadamu vyote kila asubuhi vinaipa mawaidha ulimi. Ulimi wako unapewa mawaidha kwa lugha ambazo sisi hatuzielewi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelewa lugha hiyo. Wallahu azza wa jalla qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Msije mkastaajabu na mkaona ni mambo ya kushangaza, vinakuwaje viungo vinazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila kitu. Ndio maana mnasoma katika Qur'an, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuvitamsha viungo vya mwanadamu, vitakwenda kuzungumza lugha ambayo wewe utakwenda kustaajabu kwenda kuisikia lugha hiyo يوم القيامة. Kwa hivyo ikiwa vinazungumza siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ana uwezo kwamba viungo hivyo vinazungumza na viungo vingine vya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba kila asubuhi tunapoamka viungo vya mwili wetu tulionao huu vinazungumza na ulimi wetu. Viungo vinaviambia ulimi, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu katika sisi, yani juu yetu. Fa innama nahnu bika, sisi twenda kulingana na wewe. Wewe ukisimama sawa sawa katika mstari wa imara, wewe ukienda kulingana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wewe ukinyoka katika barabara iliyo sawa, na sisi tutanyoka sawa sawa. Kuonesha ya kwamba ulimi ndio kiongozi. Na wewe ukienda kombo, na sisi tunakwenda Sisi tunakwenda kombo. Vile vile katika hadith alladhi rawahu al-Imam Ahmad fi al-Musnad min hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu bi isnad sahih, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika kuyatilia nguvu maneno haya, hadithi nyingine, la yastaqimu imanu abdin, imani ya mja haisimami imara, haisimami imara hatta yastaqima qalbuhu, mpaka mwili wake, moyo wake usimame imara. Imani ya mwanadamu, ya Muislamu haiwi imara, haiwi imani iliyo katika istiqama na iliyonyoka, hatta madha, hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake usimame imara. Wala yastaqimu qalbuhu, na moyo wake hausimami imara, hatta yastaqima lisanu, mpaka ulimi wake usimame imara. Angalia hiyo chain ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameitaja, ni chain ya khudhu', kwamba hili haliwi isipokuwa na hili na hili haliwi isipokuwa na hili. Asli, ma huwa al-asl? Al-asl huwa al-lisan. Kwa hivyo ulimi ukinyoka na moyo utasimama imara, na moyo ukisimama imara, iman inasimama imara. Hii ndio chain ya tasalsuli ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameibainisha, kuonesha ya kwamba viungo vyote vinafuata mwili, vinafuata ulimi, mpaka iman yenyewe asili yake vile vile inafuata ulimi. Huu ni uhakika wa pili. Alhaqiqatu thalitha, uhakika wa tatu, anna akthara ma yudkhilu an-nasa an-nar al-lisan. Hakuna jambo linalotia watu motoni zaidi kuliko ulimi. Huu ni uhakika wa tatu. Hifadhi haya mambo ambayo tunayataja, ni mambo muhimu na ni mambo mazito katika maisha ya mwanadamu. Uhakika wa tatu ni kuwa jambo linalotia watu motoni zaidi ni ulimi wao. Madalilu ala dhalik? Ushahidi wa maneno haya ni hadithi ambayo ameipokea Imam Tirmidhi fil Jami' bi isnadin sahih kutoka kwa sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Hadithi ndefu, tunakwenda katika mahali shahid kwa sababu ya wakati. Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa anamuhusia sahaba wake Muadh, kisha akamwambia, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nisikueleze jambo ambalo linakusanya hayo yote niliyokuambia? Muadh akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, kwani nieleze jambo ambalo linakusanya haya yote ulionitajia. Nyuma amemtajia nini Mtume? Alimtajia sala, akamtajia jihad, akamtajia siyam, akamtajia khairat zote. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam kumalizia amwambia Muadh, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, nisikwambie jambo ambalo linakusanya hayo yote ambayo nimekwambia. Muadh akamwambia bala ya Rasulullah. Mtume akamwambia kuffa. Nani atamaliza? Ha? Alaika hadha, zuia. Mtume akaishiria kwa ulimi wake, hata hakutaja, akaishiria hasa. Kwa hiyo Mtume ametumia mpaka demonstration, ametumia learning aid, lugha ya wale wataalamu wa education wanasema learning aids, learning na tuition na teaching aid. Kwa hivyo Mtume akatumia learning na teaching aid physical mahsus kuonyesha uzito wa hili jambo. Akamwambia kuffa alaika au kuffa anka hadha, chunga hii. Hii nini? Alisan. Muadh akastaajabu na akashangaa kuona maneno haya aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Ikambidi amuulize Mtume, akamwambia a inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, hivi sisi tutakwenda kuhesabiwa na yale tunayoyatamka na yale tunayoyazungumza? Mtume alayhi salatu wasalam akaanza kumjibu kwa maneno ambayo ukiyasoma maana yake ya nje ni maneno ya kuapiza, lakini kilugha ya Kiarabu imezoeleka katika lugha za Kiarabu si maneno ya kuapiza, bali ni maneno ya kutilia nguvu. Waarabu zamani walipokuwa wanataka kuzungumza maneno ya kutilia nguvu, ima aape Au atumie neno ambalo wewe kama si Mwarabu utadhani kwamba yuamtukana au yumwapiza. Akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh. Hili ni tamko zito, lakini Waarabu katika uzoefu wa lugha yao wenyewe wanalifahamu tamko hili, wanajua kwamba hili tamko likitumika ni tamko la kuonesha maneno mazito yatakayozungumzwa. Kama si Mwarabu atasema, mbona hapa mtume amemtukana? La, si matusi wala hakumwambia maneno mabaya. Ni maneno ambayo yamezoeleka katika lugha ya Kiarabu. Maana yake kuitafsiri kwa nje ni kama kumwambia Muadh, mama yako akukose ewe Muadh, lakini haimaanishi maana yake hiyo ya ndani, bali almaqsud ni kuyatilia maneno haya nguvu. Akamwambia Muadh, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim fi jahannama illa hasaidu alsinatihim. Je, kuna kitu chengine ambacho kitakwenda kuwamimina watu katika moto wa Jahannam? Kuwamimina, kub min alkab, watakwenda kuwamimina watu. Kwa hivyo watu watamiminwa, si watawekwa, watamiminwa katika moto wa Jahannam, tena ala wujuhihim, kwa nyuso zao. Kwa hivyo watu watakuwa wakirushwa katika moto wa Jahannam, anaanguka kiuso uso. Au qala ala manakhirihim, vile vile kwa maana ya uso, yani kwa pua, anaanguka katika moto wa Jahannam. Illa hasaidu alsinatihim, hasaidu fa'il, isipokuwa kwa yale mazao ya ulimi wao. Yani haya mazao ya ulimi wao, haya yaliyotokamana na ulimi wao ndio yatakayowapelekea watu katika moto wa Jahannam kwenda kumiminwa kiuso uso katika moto wa Jahannam. Watu watakwenda kutumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam, aangushwa fya kwa uso uso namna hii, aangukia katika moto wa Jahannam, yualand na uso. Nini kitakalompelekea afanywe hivyo? Hasaidu al-alsun, kwa yale yatokamana na ulimi wake, kwa sababu ya maneno aliyozungumza, mambo mazito. Ndio maana Mtume akamwambia Muadh, thakilatka ummuka. Na huo ndio ukawa wasia wa mwisho katika hadithi hii. Mtume alayhi salatu wasalam anamuhusia Muadh baada ya kumtajia Uislamu, baada ya kumtajia iman, baada ya kumtajia jihad, baada ya kumtajia kila aina ya mambo, kisha akamwambia ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli kuffa alayka hadha au kuffa anka hadha, kuonesha uzito wa maneno ambayo mwanadamu anayezungumza. Watu yaum alqiyama, siku ya kiyama, watakwenda kuangushwa katika moto wa Jahannam kifudifudi, aangukia kiuso uso. Nini makosa yao? Hawa makosa yao ni maneno walioyatamka, ndio madhambi yao. Kuna maneno ambayo fulani waliyatamka yalikuwa ni mazito na ni makubwa madhambi yake, yakawapelekea mpaka Mwenyezi Mungu atakwenda kuwabwaga katika moto wa Jahannam, aangukia kifudifudi au kiuso uso. Uhakika wa nne, huu ni uhakika wa tatu, kwamba ulimi ndio utakuwa jambo moja ambalo litakwenda kutia watu motoni kwa wingi, na ni jambo ambalo watu watahesabiwa nalo yaumul qiyama kwa wingi kwenda kuingia motoni kutokamana na maneno wanayozungumza. Hata katika hadithi nyingine ya Abu Huraira ambayo amepokea Imam Tirmidhi bi isnadin hasan, isnaduhu hasan, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku alipoulizwa, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, Mtume aliulizwa ma akthar ma yudkhilu an-nas al-janna, ni kitu gani ambacho kinatia watu peponi kwa wingi? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia mambo mawili, taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuogopa, wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Haya ndio mambo mawili ambayo yatakwenda kutia watu peponi kwa wingi. Sio swala nyingi, sio saumu nyingi, sio sadaka nyingi, sio umra kwa wingi na hija nyingi za ziada. La, Mtume anasema taqwa Allah, taqwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kuwa na taqwa. Na ya pili ni ma huwa husnul khuluq, tabia nzuri. Tabia nzuri imebeba daraja kubwa kabisa katika Uislamu na katika imani. Hata wanazuoni wanasema Yule aliye na sadaqa, aliye na ibada, aliye na taa nyingi, lakini hana husnul khuluq, hana uzani wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule mwingine ambaye hana ibada nyingi, wala hana sala nyingi, wala hana sadaka nyingi, yeye yale mambo yake ya faradhi yote ameyatekeleza, lakini ana tabia nzuri, anatangamana na watu vizuri, anaingiliana na watu vizuri na muamala, huyo yuko daraja ya juu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kumbuka kwamba haya mawili ndio yanayotia watu peponi kwa wingi. Wasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaulizwa mtume amma yudkhilu au an-nasa au an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nar, kuhusiana na yale mambo yanayotia watu motoni kwa wingi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema al-ajwafan. Al-ajwafan. Ma huma al-ajwafan? Ajwaf ni kitu ambacho ndani yake kuna shimo, hakuna kitu, inaitwa shay'un ajwaf. Mtume akasema, akajibu kwa balagha, akasema al-ajwafan. Nini ajwafan? Ndio zinazotia watu motoni kwa wingi. Faqal, kisha mtume akaeleza hizi ajwafan ni nini, akasema alfamu ni mdomo. Mdomo ni ajwaf au la? Naam, ajwaf. Ndani ya mdomo kuna pango, hakuna kitu, ni ajwaf. Na pili akasema alfarju, na tupu. Haya ndio mambo mawili ambayo yatakao kwenda kutia watu motoni kwa wingi. Haya mambo mawili. Kwa hivyo hadithi hii imeshikana na hadithi ya nyuma ambayo ni hadithi ya Muadh, zote mbili zimepokewa na Imam Tirmidhi, kwamba ulimi utakwenda kuwa ni sababu ya watu wengi wengi kuingia motoni. Huo ni hakika wangapi? Uhakika watatu. Uhakika wa nne, anna lisan huwa aqwa au min aqwa aslihati ash-shaytan. Ulimi ni miongoni mwa silaha kubwa ya shaytani, au ndio silaha kubwa ya shaytani kuliko zote. Ulimi. Hakuna pahala ambapo shaytani humpata mwanadamu kwa urahisi kuliko ulimi wake. Anampata mwanadamu kwa rahisi sana, na yuamwangusha mwanadamu kwa urahisi kabisa. Hata yule mwanadamu aliye na imani, hata yule mwanadamu aliye na msimamo wa dini, hata yule mwanadamu aliye katika taa, lakini shaitani anaweza kumwangusha kwa urahisi kupitia kwa ulimi. Ndipo maana ya maneno, kwa sababu ya maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahimiza na akawahusia Waislamu waumini maneno yafuatayo katika sura Al-Isra au katika sura Bani Israil. Mwenyezi Mungu akasema maneno yafuatayo, siyasikilize kwa makini. Waqul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Waambie waja wangu, waqul li'ibadi, khitaba naambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wazungumze maneno mazuri saa zote. Fanya bidii uzungumze maneno mazuri. Hata yule anayekupa maneno mabaya, hapana, wewe zungumza maneno mazuri. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ukisikia maneno mabaya pahali unapita na njia yako. Wa idha sami'u laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi aljahilin. Watu wema hao ndio kazi yao. Wakiambiwa maneno mabaya wanasema salama, na wakipita pahali, wa idha sami'u laghwa, na wakisikia pahala pa maneno ya upuzi na maneno ya batil, maneno yasiyokuwa na maana na maneno maovu au machafu, a'radu anhu, wanawachana nayo, wanayapuza maneno ya upuzi, hawashughuliki na maneno ya upuzi. A'radu, i'rad, usiende ukayatafuta, anasema nini, ilikuwaje, kwa nini anasema maneno haya? Hapana, yule aliye na akili, wale waja wa Mwenyezi Mungu walio na akili, ulul albab, na walio na msimamo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawasifu katika hii aya. Anasema wa idha sami'u laghwa, na wanaposikia laghu, maneno ya upuzi, ya batil, machafu, yasiyokuwa na maana, a'radu anhu, wala achana nayo. Waqalu, na wanasema lana a'maluna, sisi tuna amali zetu tutakwenda kuhesabiwa nazo, walakum a'malukum Na nyinyi mna amali zenu mtakwenda kuhesabiwa nazo. Mimi sitohesabiwa na amali yako wala wewe utahesabiwa na amali yangu. Salamun alaykum. Kule qalu salama, hapa salamun alaykum. Matamko ni hilo hilo. Wanawaambia salamun alaykum, salam peke yake. La nabtaghi aljahilin, sisi hatuna kazi na watu wajinga, hatuna kazi na hatuna time na watu wajinga na watu wapumbavu. Chana naye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahusia wana Adam katika hii aya, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu. Nani waja wa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi. Sisi ndio waja ambao Mtume ameambiwa atuambie. Alituambia ama hakutuambia? Alituambia ndani ya Qur'an. Yaqulu allati hiya ahsan, waseme matamko ambayo ni mazuri, maneno ambayo ni mazuri. Kila neno lako linalotoka hakikisha kwamba ni neno zuri. Hata mtu akikupa neno baya, wewe badilisha baya kwa zuri. Kama vile mti wa tende, tende au kunazi, mtoto mdogo anachukua jiwe na pira anapura kunazi, kunazi inaanguka anakula, yeye amempa jiwe, yeye amekula kunazi. Namna hii. Kwa hivyo mwanadamu au Muislamu mu'min anakuwa kama nakhla. Watu wanalipura mawe nakhla, tende, yeye anawapa tende, watu wanampiga na mawe. Namna hii. Limadha? Mwenyezi Mungu akabainisha hikma yake. Anasema inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu saa zote shaytani yuko katika ulimi. Kazi yake anatafuta mpenyo wa kuingia katika ulimi, atafuta ile chance ya kuingia. Panapotokea hiwar, conversation, dialogue baina ya watu wawili, ujue shaitani yuko karibu, atafuta chance ya kuingia hapa au hapa au kwa wote wawili. Atafuta. Kwa atafuta njia ya kusababisha nazgh. Nazgh ni ile tashwish shaitani anayoileta. Ndipo pale sasa unaona ghafla hiwar baina ya watu wawili, mtu na babake, mtu na ndugu yake, mtu na mkewe, mtu na mtoto wake, mtu na rafiki yake, wanazungumza, pengine wamekosana na jambo dogo. Walipompa shaitani fursa ya kuingia, akiingia shaitani watu wanavurugana. Watu wanavurugana. Ndio hapo unaposikia baada ya dakika 5 unasikia maneno yafuatayo, mtu anamwambia mwenzake, mimi na wewe kwisha. Vipi kwisha? Mbingu na ardhi. Mimi na wewe mbingu na ardhi, au kufa kuzikana, kwisha. Shetani ashafanya kazi yake. Hiyo inaitwa nasakh. Kwa nini? Kwa sababu watu hawakuzungumza maneno mazuri. Kwa hivyo yakiingia maneno mabaya ndio fursa ya kuingia shetani. Ndipo pale tunasoma katika Sunan Abi Daud kisa cha Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa amekaa na Abu Bakar as-Siddiq kule Makka. Halafu akaja bwana mmoja akamtukana Abu Bakar. Akamtukana Abu Bakar as-Siddiq matusi. Wewe Abu Bakar amtukana namna hii. Mtume amekaa. Abu Bakar yomwangalia, akampa tusi la kwanza. Abu Bakar yomwangalia, hakumjibu kitu. Huku Mtume alayhi salatu wasalam anatabasamu. Yule bwana akamtukana mara pili. Abu Bakar as-Siddiq amwangalia, hakumjibu, na Mtume anatabasamu. Yule bwana akazidi kupanda hasira, akamtukana mara tatu. Alipomtukana mara tatu, naye Abu Bakar naye hakumwacha, akasimama na yeye akaanza kumjibu. Alipomjibu Mtume alayhi salatu wasalam akasimama, akachukua viatu vyake huyo akaanza kutoka. Alipotoka Abu Bakar as-Siddiq akamfuata mbio, akamwambia, ya Rasulullah, vipi bwana, naona kama umenikimbia. Huyu bwana ametukana mara kwanza, mara pili, wewe umekaa hapa, mimi namjibu, wewe ondoka wenda zako. Akamwambia naam. Huyu bwana alipokuwa yakutukana, kulikuwa kuna malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wanamjibu kila analosema, wale malaika wanamjibu badili yako. Mimi kama natabasa, wewe huyaoni maneno hayo. Sasa wewe uliposimama kumjibu, malaika wakaondoka, akaja nani? Akaja shetani. Na mimi sikai pahali palipo na shetani, ndio nikasimama nikaondoka. Ikawa mbakia wewe sasa na yule unayemjibu, na shetani yuko hapo anafanya kazi yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahimiza Waja wake na Mtume alayhi salatu wasalam kupitia kwa aya hii ya Mwenyezi Mungu akawahimiza waja wa Mwenyezi Mungu, yaqulu allati hiya ahsan, saa zote waseme maneno yaliyo mazuri. Inna shaytana yanzaghu bainahum, kwa sababu shaytani saa zote anatafuta njia ya kuleta tashwish na kuharibu baina ya watu wawili. Kwa sababu ya kwamba haya maneno mwanadamu anayozungumza yanapita katika haya mambo tuliyoyataja, hadhihi alhaqaiq, alhaqiqatu alula, alhaqiqatu athaniya, alhaqiqatu athalitha na alhaqiqatu arrabi'a. Nadhani tumeyahifadhi haya mambo manne, mambo mazito. Tujue uhakika wa kwanza ni upi na dalili yake, uhakika wa pili ni upi na dalili yake, uhakika wa tatu na dalili yake, na uhakika wa nne na dalili yake. Sasa Muislamu anatakiwa afanye nini? Muislamu anatakiwa saa zote an yahtariz. Yahtariza maana yake ni awe katika hali ya hadhar na ulimi wake na yale anayozungumza. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema kuna somo. Somo ya kwanza, somo aina mbili. Somo ya kwanza ni saumun ani ta'ami washarabi wa jami'i almufattirat, yale mambo yanayofuturisha yote, chakula, kinywaji, jimaa pamoja na mwanamke mkeo na mambo mengine. Hii ni somo ya kwanza, min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams, wakati wa Ramadhani au katika siku za mala mchana, somo za sunna. Halafu kuna somo ya pili. Somo ya pili ni as-siyamu an al-kalam, khasatan al-kalam al-batil, ni kufunga kutokamana na maneno yaliyo machafu. Hii ni somo ya pili. Somo hii vile vile imetajwa ndani ya Qur'ani katika sura Maryam, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Kwa hivyo kuna somo vile vile inaitwa somo ya maneno, mtu hufunga akawa hazungumzi. Lakini Waislamu hawatakiwi kuwa na hii somo ya Maryam. Hii somo ya Maryam ilikuwa ni somo mahsus, amri ya Mwenyezi Mungu, akamwambia Maryam usizungumze na mtu yeyote. Mtu akizungumza na wewe kitu, wewe toa ishara peke yake. Hii ilikuwa ni amri khas ya Maryam. Lakini Muislamu anatakiwa vile vile afuate namna au somo iliyo karibu na somo hii, nayo ni saum an al-batil, kufunga na kutozungumza maneno ya batil au maneno yoyote ambayo Muislamu atakwenda kusimamishiwa hisabu kwa maneno hayo siku ya Kiyama, atakwenda kufanyiwa hesabu nayo. Wale asalafu salih waliopita, kulikuwa na miongoni mwao ambao walikuwa wanatupigia mifano mikubwa juu ya masala haya, masala ya ulimi na masala ya maneno wanayozungumza. Wengine wao kama vile Abdullah ibn Wahb anasema, mimi naweza kuhesabu maneno ninayozungumza Ijumaa mpaka Ijumaa. Aweza kuchukua karatasi akaandika maneno aliyozungumza yote, anaweza kuandika, sababu ilikuwa ni maneno machache. Wengine kina Rabi' ibn Khuthaym, wale wanafunzi wake wanasema sahibna Rabi'an, tulifuatana na Rabi' 20 sana, miaka 20, ma sami'na minhu kalima tu'ab alayhi, hatujasikia kutoka kwa Rabi' miaka mingapi? 20, neno ambalo ni la aibu, hatujawahi kusikia kabisa. Wanafuatana na mwalimu wao anaitwa Rabi' ibn Khuthaym, katika wale wanazuoni wakubwa waliopita wakati waliopita. Miaka 20 anafuatana na Rabi', wale watu wake wanasema hatujasikia kutoka kwake neno ambalo ni la aibu au neno ambalo ni baya. Na wengine wengi kina Abu Hanifa na wengineo, mpaka Abdullah ibn Mubarak aliwahi kwenda siku moja kwa Imam Sufyan ibn Uyayna, akaenda akamwambia, ya Aba Abdullah, ma asma Aba Hanifa yaghtabu a'daahu qat, sijawahi kumsikia Abu Hanifa wakati wowote akiwazungumza wale maadui zake, wale watu wanaomzungumza kwa vibaya, sijawahi kumsikia akiwazungumza kwa vibaya au akiwasengenya au akiwaponda. Akamjibu Sufyan ibn Uyayna anamwambia, inna Aba Hanifa aqal min an yusallita ala hasanatihi man yudhhibuha. Abu Hanifa ni mtu aliye na akili zaidi kiasi ambacho hawezi kumruhusu mtu aje aingie katika hasanati zake azichukue.
Ni mtu ana akili kiasi hicho ambapo hawezi kuruhusu mtu akaja katika daftari lake la hasanat akamruhusu achukue hasanat, kwa sababu ghiba ni hasanat zinachukuliwa kutoka kwa Muislamu yule anayesengenya, zinapewa yule anayesengenywa. Yawm al-qiyama kuna watu akifungua madaftari yao atakwenda kukuta thawabu ambazo hakuzifanya. Wewe ukuwahi kwenda umra kabisa katika miaka yako, maisha yako yote Mwenyezi Mungu akukujalia kwenda umra, kwa huna uwezo. Ukiangalia daftari lako waona kuna thawabu za umra. Utajiuliza hii umra mimi naifanya lini umra hii? Kwa hiyo utakuwa unakumbuka, bali al-insanu ala nafsihi basira. Yale yote yaliyoandikwa pale wewe utakumbuka, utayajua yote dogo na kubwa, mpaka wale mujrimini watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira. Yote ambayo amefanya madogo na makubwa atakwenda kuyakuta, na wataona kwamba do kweli hili mimi nilifanya, hili nilifanya siku fulani, hili yote yameandikwa. Sasa wewe utakwenda kuona thawabu ambayo hukuifanya. Utakwenda utauliza, hii umra mimi ilikuwaje, hii umra nilifanya lini? Utajibiwa pale. Maana swali lote ambalo unalalo kuna malaika pale ambao wanapatana na wewe. Aya inayokuja mbele suratu Qaf itatueleza zaidi maneno haya. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Kwa hivyo kuna watu wawili ambao watafuatana na wewe yaum al-qiyama wakati una kitabu chako. Ukiwa na mushkili wote juu ya hesabu, kuna malaika hapo atakujibu mushkili wako. Kwa hivyo atakwambia hii thawabu ya umra ni huyu mtu alikusengenya, thawabu yake tukachukua hii tukakupa wewe. Yeye akaangalia thawabu yake umra kule hamna, thawabu sijui ya nini hamna, kote blank zero, hakuna kitu, muflis mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya mambo ya kusengenya, ghiba na machafu na maovu mengi mengine yanayotokamana na ulimi, ghiba, namima, kadhib, urongo, laghu, maneno ya batil, maneno ya maasiya na maneno ya kuchochea hapa na pale, na mambo mengine mengi kabisa ambayo yanatokamana na ulimi sisi tunayajua. Bwana mwingine siku moja akaenda kwa Umar ibn Abdul Aziz akamwambia kwamba kuna bwana mmoja akuzungumza wewe hivi na asema hivi na hivi na hivi. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, in shi'ta, ukitaka, akhadna kalamaka ala qawli Allah ta'ala, ukitaka tunabeba maneno yako, in kana kadhiban, ikiwa ni maneno ya urongo, juu ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wao utaingia katika aya hiyo ya fasiq. Wa in shi'ta, na ikiwa ni kweli, wa in shi'ta hamalna kalamaka in kana sadiqan, tutabeba maneno yako yakiwa ni ya ukweli, ala qawli Allah ta'ala, juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hammazin masha'in binamim. Ikiwa maneno yako ni ya kweli, basi utaingia katika aya inayosema hammazin masha'in binamim. Wa in shi'ta, na ukitaka, afauna anka, tutakusamehe. Yule bwana akasema ufu anni ya amira almu'minin, nisamehe, wala siji tena siku nyingine kukwambia fulani akwambia wewe hivi na fulani anasema hivi, sisemi tena maneno haya. Ampata adabu yake. Amemwambia ukiwa ni maneno ya urongo yanaingia katika aya ya ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anaingia katika aya hiyo ya fasiq. Na ikiwa ni maneno ya ukweli unaingia katika aya ya hammazin masha'in binamim, wale watu wanaotembea na namima. Namima ni ovu ambalo adhabu yake inaanza kaburini kabla ya akhira, unaanza kuadhibiwa kaburini. Mtume anapita siku nyingine katika makaburi akasikia watu wanaadhibiwa. Kaburi la kwanza akasema huyu adhibiwa kwa sababu alikuwa akikojoa, hajitahirishi vizuri na mkojo. Na huyu mwingine kana yamshi bin namima, anakwenda anasambaza namima. Namima, maneno ya chuki na maneno ya uovu. Aje amwambie huyu yule fulani akwambie wewe hivi na hivi, na amwambie huyu fulani akwambie wewe hivi na hivi. Baada ya kuona maneno haya ambayo yametokamana na Qur'an na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, madha yajibu ala almuslim au madha yanbaghi lilmuslim, Muislamu anapaswa afanye nini? Sikiliza maneno ya Imam Nawawi anakuambia nini juu ya kuhitimisha maneno haya. Ukitaka kuyahitimisha maneno haya upate mfumo wa maisha na upate formula ya kuishi katika maisha haya yako ya kilimwengu Maisha yaliyo sawa. Usiingie katika makosa inapoingia katika masala ya maneno au masala ya ulimi, ambayo ni masuala makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mambo mazito. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala anasema maneno yafuatayo mafupi, lakini ni maneno ambayo ni muhimu Muislamu saa zote kuyazingatia. Anayasema maneno haya katika kitabu chake Sharhu Sahih Muslim. Imam Nawawi ni katika wale waliosherehesha Sahih Muslim, ingawa hakuweza kuimaliza, alikufa kabla ya kumaliza sherehe ya kitabu hicho. Alafu akaja wanazuoni wengine wakakamilisha. Anasema Imam Nawawi juu ya maneno haya, i'lam, jua ewe Muislamu, annahu yanbaghi lilmukallaf, kwamba inampasa kila mukallaf, yule anayekalifishwa na sheria na yule anayeandikiwa maneno yake na mambo yake yote na malaika, huyo anaitwa mukallaf. Annahu yanbaghi lilmukallaf an yajtami'a an yajtaniba jami'a al-kalam, inampasa mukallaf ajiepushe na kila aina ya maneno yote, illa kalaman mubahan dhaharat fihi almaslaha, isipokuwa maneno ambayo ni ya mubah, ni mazuri, ambayo ndani yake maslaha yamedhihiri. Sikiza haya maneno ya kielimu, ni maneno mazito, nataka utege sikio kwa makini. Hakusema Imam Nawawi isipokuwa maneno mubah, kwa sababu maneno ya mubah atakuja kuyaeleza mbele, yako aina mbili. Kuna maneno ya mubah ambayo tadhharu fihi almaslaha, na kuna maneno ya mubah lakini la tadhharu fihi almaslaha. Sasa yeye anakuambia zungumza maneno ya mubah, tena mubah ambayo ndani yake maslaha yamedhihiri. Kama maneno gani? Maneno haya Mwenyezi Mungu ameyabainisha katika sura An-Nisa pale aliposema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Hiyo ndio maslaha. Haya ndio maneno ambayo yamedhihiri ndani yake maslaha. Amrisha watu watoe sadaqa, man amara bisadaqa au ma'ruf, au yule anayeamrisha mema, yule anayekataza maovu, au islahin baina an-nas, au yule mtu anayesuluhisha baina ya watu. Fulani na fulani anteta, njoni bwana, wewe mbona uzungumze na huyu? Haya, njoni wapatanisha. Mbona hapa grupu hili na grupu hili hawa watu hawasikizani, anawapatanisha. Mbona kabila hili na kabila hili hawaelewani, anawapatanisha. Mbona watu wa mji huu na watu wa mji huu hawaelewani? Islah baina nas, mume na mke, baba na mtoto wake, wa hali kadhalika. Haya ndio maneno ambayo ndani yake yamedhihiri maslaha. La khaira fi kathirin min najwahum, yale maneno mengi wanayozungumza, kathir, maneno mengi wanayozungumza, lakini hayana khairi ndani yake. Yale yaliyo na khairi ni haya maneno matatu: illa man amara bisadaqa au ma'ruf au islahin baina nas. Halafu akasema Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, kumaliza maneno haya, anasema fa innahu mata stawa al-kalamu wa tarkuhu, kwani wakati wowote ambapo kuzungumza maneno na kutoyazungumza inapokuwa sawa sawa. Hiyo sasa nakupa Imam Nawawi anakupa equation, tunaingia katika elimu ya mathematics. Anakuambia kuzungumza is equal to kutozungumza, hiyo ndio istiwa. Anakuambia mata stawa al-kalamu wa tarkuhu, kuzungumza maneno fulani na kutozungumza ikiwa sawa sawa, anasema fasunnatu al-imsak, basi bora ni kuzuia. Maadamu kuzungumza na kutozungumza yote ni sawa, basi akwambia kutozungumza ndio bora. Hiyo ndio nini inakuwa result. Natija anakwambia fal imsak, fasunnatu al-imsak, kutozungumza ndio aula. Kwa nini kutozungumza ndio aula? Imam Nawawi anasema li'annahu, kwa sababu qad yanjarru al-kalamu al-mubahu, huenda yale maneno ambayo asili yake ni maneno mubah, maneno hayana ubaya ndani yake, lakini yanaweza yakapelekea yanjar, Yanaweza yakapelekea al-kalamu al-mubah ila muharramin au makruh. Inaweza kwa urahisi kabisa yale maneno ambayo ni mubah yakaenda katika maneno ya haram na maneno ambayo ni makruh. Kwa hivyo ikatoka ile equation sasa inatoka katika mubah, ghafla unaiona inabadilika, inakuwa ni maneno ya haram na inakuwa ni maneno ya makruh. Anasema wa hadha kathirun au ghalibun fil ada, na hii katika ada ya mwanadamu ndio iliyo nyingi zaidi na ndio iliyo mashuhuri kwa wingi. Yani kwa wingi sana namna inavyokuwa katika maisha ya mwanadamu ni kuwa maneno yaliyo mubah asli yake kwa urahisi sana yanabadilika, yanakuwa ni maneno ya haram au inakuwa maneno ya makruh. Halafu anamaliza maneno haya kwa kusema wasalamatu la ya'diluha shay, na salama, mtu kuwa katika barr al-aman, mtu kuwa katika safe side, la ya'diluha shay, hakuna kitu ambacho kinakuwa sawa sawa na salama. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anaweza kujuta kuliko kujuta kuzungumza. Si rahisi mtu kujuta kutozungumza, isipokuwa awe amezuia kuzungumza maneno ya haki. Kuna wakati inabidi azungumze maneno ya haki na hakuzungumza, hapo inafaa ajute, kwa sababu huyo mwanadamu sampuli hiyo anaitwa shaytanun akhras, shaitani bubu. Shaitani bubu ni yule shaitani ambaye aona batil, aona munkar unafanywa mbele yake, wa huwa sakit, sakit anil haq. Wanazuoni wanamuita huyu shaitan akhras. Na hiyo batil inaweza kufanywa hata ndani ya nyumba yake hasa, na yeye ana uwezo wa kuzungumza. Basi angalau zungumza nyumbani kwako, ambapo Mtume amekupa authority na amekupa nguvu na power ya kuzungumza, ya kutumia hata mkono wako. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hii nyumbani kwako unaweza kutumia maneno haya, sio nje, nyumbani kwako. Lakini kuna watu wengine ambao hawezi kuzungumza kabisa, sakit anil haq, nyumbani kwake mwenyewe waogopa, aona mambo mabaya yanafanyika pale, mkewe anafanya mambo ambayo si mazuri, mtoto wake anafanya mambo ambayo si mazuri, mambo ya batil, mambo ya munkar, lakini aogopa. Aogopa kwa sababu nyingi ambazo sisi kimaisha yetu wanadamu tunazijua baadhi ya sababu hizo. Wakati mwingine mume anaweza kuogopa kuzungumza haki kwa sababu mke ndiye anayemsimamia na kumwangalia. Mume hana kazi wala hana basi, ankaa nyumbani, laingia latoka kama zimu, halina lifanyalo kabisa. Sasa yule mke kwa kuwa yeye ndiye anasimamia kila kitu, afanya kazi, apeleka magari, ana mishahara yake, ana mapesa namna hii, sasa anafanya mambo atakayo pale nyumbani. Kwa hivyo wewe hata kama unajua kwamba jambo hili ni batil na la munkar, utaweza kuzungumza kweli? Huwezi kuzungumza. Itabidi pale ukae unyamae, usinyae namna hii kama kuku aliyepigwa na kibariki, kimya kabisa namna hii. Ukiulizwa vipi bwana, usema unajua bwana, tena saa nyingine inabidi tuangalie tu. Na ni mambo ya kweli haya yako. Haya ni mambo ya kweli, wala si mambo ambayo tunayazungumzia tu hivi juu juu, ni mambo ambayo yapo. Wakati mwingine kijana mmoja ananiambia mkewe anafanya kazi katika benki za riba hizi, benki za riba. Naam. Na yeye wakati huo akawa ni mtu ambaye anatafuta kazi, hajapata kazi. Sasa yule mke ndiye yeye anayesimamia nyumba, yeye ndiye anayeleta chakula, yeye ndiye anayemsimamia mpaka mavazi yake anayovaa. Sasa asema do, nitaanza vipi mimi nimwambie ile kazi yako ni haramu? Nitaanza vipi nimwambie maneno haya? Sasa mwisho asema labda nitafute kaseti, nimtilie kaseti pale asikie. Kwa nini nimtilie kaseti asikie? Si wewe mwenyewe uzungumze, wewe ni mume wake. Anta zawj, anta rajul fil bait, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Lakini aya hii leo kwa masikitiko wengi katika watu wamebadilika, wamebadilisha, imekuwa kwa nyuma, au wanawake leo ndio wamekuwa qawamat 'ala rijal, wal iyad billah. Maneno yanayofuata baada ya kusikia maneno ya Imam Nawawi, sasa tunakuja katika sehemu ya pili. Haya maneno ya laghu na maneno ya batil, au kule kwamba mwanadamu hawezi kucontrol ulimi wake au kucontrol yale maneno yanayotoka katika mdomo wake, Si kosa wala si madhambi ya watu mahsus, la, ni madhambi ambayo yanafanywa kama tulivyotangulia kusema mwanzo wa darsa, hata na wale watu walioshikamana na dini, hata na wale watu ambao ni wako katika mstari mzuri na wako katika mstari mwema, lakini kuna maneno mengine ambayo wanayazungumza ambayo ni ya batil kabisa, ni maneno makubwa wanayazungumza. Sikiliza maneno haya kwa makini, haya tunamalizia nayo, ambayo ni maneno ya mwanachuoni anaitwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema maneno haya katika kitabu chake kinachoitwa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'ani ad-dawa'i shafi. Hiyo title yake ni ndefu, lakini ukitaka kwa ufupi inaitwa Ad-Da wa Dawa, dawa na poza yake. Akasema mwanachuoni huyu katika kitabu hicho kurasa 140, anasema wa minal ajabi, na ni katika mambo ya ajabu, anna al-insana, kwamba mwanadamu, yahunu alayhi, inakuwa ni usahali na urahisi kwake, an yatahaffadha au yahtariza, kwamba anaweza kujihifadhi na anaweza kujichunga, an, kutokamana na mambo yafuatayo: akli alharam, kula riziki ya haram, wa dhulm, na kudhulumu, wasariqa, na kuiba, wa shurbi alkhamri, na kunywa tembo, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo katika mambo ya munkarat. Walakin, lakini, yas'ubu alayhi, inakuwa ni uzito sana kwake, an yahtariza min harakati lisani, kwamba mwanadamu huyo aweze kujichunga na haraka ya ulimi wake. Ameweza kujizuia na mambo makubwa kwenye akli alharam hayumo, mambo ya kula mali ya mayatima hayumo, kula mambo ya dhulma hayumo, shurb al-khamr ghair mawjud, zina la ghair mawjud, sariqa na nyingine kama hizo. Lakin yas'ubu alayhi an yahtariza min harakati lisani, lakini inakuwa ni uzito mkubwa kwake kuchunga haraka ya ulimi wake. Hatta tara rajula, mpaka unaweza kumwona mtu yusharu ilayhi bid-dini wazuhdi wal-ibada, anaishiriwa hasa kwa vidole kwamba yule mtu ana dini na yule mtu ana zuhd. Zuhd ni yule mtu ambaye ameachana na mambo ya kilimwengu, inaitwa zuhd, yani zahid wa zuhd wal ibada, na ibada nyingi. Lakini ukija katika madhambi na maafa yanayofanywa na ulimi wake ni mambo ya kusikitisha. Anaendelea kusema, kumaliza maneno haya anasema wa kam min mutawarri'in 'anil fawahishi wadh-dhulm, na ni wangapi katika watu ambao wanajiepusha na wanajiweka mbali na fawahish, mambo ya machafu na mambo mabaya, wa dhulm, na mambo ya dhulma. Walisanuhu, lakini ulimi wake, yaqta'u wa yadhbah, unakata na unachinja, a'rab al-ahya'i wal amwat, heshima za walio hai na waliokufa. Wala yubali bima yaqul, tena hata hajali yale maneno anayoyasema. Sikiliza maneno haya mazito ya huyo mwanachuoni mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya. Narudia, anasema wa kam min mutawarri'in 'anil fawahishi wadh-dhulm, na wangapi katika watu, wangapi, wi kam ni takthir, wangapi katika watu unaweza kuwaona kweli wako katika mstari mzuri. Ukiangalia ni mtu ana swala zake, ukiangalia ni mtu anafunga, ukiangalia ni mtu anatoa sadaqat, ukiangalia ni mtu ambaye hija haimpiti na hali kadhalika halum majarra. Lakini lisano, ulimi wake, yaqta, unakata kama upanga, wayadhbah, na unachinja, a'rad al-ahya'i wal amwat, heshima za watu walio hai Na heshima za watu waliokufa, hata waliokufa hakuwaacha. Wote anawashambulia, wote anawatia aibu na wanaosengenya, dhambi la ghiba. Na wale walio hai hapambanui, kubwa dogo, mke mume, aliye na cheo hana cheo, mwanachuoni asiyekuwa mwanachuoni, wote anawachafua chafua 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 kabisa. Na anasema Ibn Qayyim, wala yubali bima yaqul. Ya laita angekuwa angalau yuwajali haya maneno yanayotoka katika ulimi wake, ajua asema nini, asema hata habari hana, ajali kabisa, potelea mbali. Huyo mwanadamu atakuwa na hesabu gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo haya ni maneno mazito ambayo wanazuoni wanayasharehesha juu ya kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Azza wa Jalla, katika sura Qaf aya 18, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kwa hivyo aya hii tuihifadhi saa zote tukiamka asubuhi. Unapoamka asubuhi ukisema tu alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, halafu hii aya iweke mbele ya macho yako. Ukitaka kutamka neno sema ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Zuia. Jiulize swala la kwanza hili ninalozungumza, swala la kwanza kulingana na ile formula anayokupa Imam Nawawi. Formula yenyewe inasema hivi, swala la kwanza hili unalolitamka jiulize, hal huwa mubahun au ghairu mubah, ni mubah au si mubah? Hiyo ni test ya kwanza, test 1. Maneno yako yakipita hii test 1 ndio uende kwenye test number 2. Usiingie kwenye test ya pili kabla hujapita test ya kwanza. Al-ikhtibaru al-awwal, hal kalami mubah au ghairu mubah? Haya maneno nitakayozungumza ni mubah au si mubah? In kana ghaira mubahin da, wacha hapo hapo. Ikiwa si mubah sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, haya maneno si mubah, hayanipeleki kokote. Haya yataandikwa, yatasajiliwa yawm al-qiyama, utakuja kuambiwa iqra kitabak, yale maneno uliyozungumza yote utakwenda kuyaona. Ukipita test ya kwanza unaingia katika test ya pili, na test ya pili inasema hal fihi maslaha. Sasa ushapita test ya kwanza, jawabu ni kalam mubah. Tayib, twende kwenye ikhtibaru thani. Ikhtibaru thani, hal kalamuka hadha yatarattab alayhi maslaha? Haya maneno unataka kuyazungumza yatakuwa na maslaha? Aljawab naam. Ikiwa jawab naam, unakwenda kwenye ikhtibar thalith ya tatu. Hal hadhihi almaslaha dhahira? Haya maslaha je yana nguvu kuliko mafsada au la? Kwa sababu ukisimama katika maslaha unaweza kuzungumza maneno yaliyo maslaha ndani yake, lakini ufisadi utakaosababishwa na maneno hayo ni makubwa kuliko maslaha yatakayoletwa na maneno hayo. Kwa hivyo nenda kwenye test ya tatu, maneno ya Imam Nawawi, jiulize, je haya maslaha ni maslaha dhahira yatakayodhihiri juu ya mafsada au la? Na ukipita test ya tatu, sasa ndio zungumza, kaa na yule rafiki yako umwambie yale maneno. Hapo ndipo Waislamu wataishi katika mujtama ulio na amani na mujtama ulio mzuri, na watu wataweza kuelewana, na watu watakuwa wakiishi maisha yale aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, kama alivyosema fi surati al-Isra, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Hadha wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.